Bila shaka hujambo mtazamaji wa Azam TV, ni kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani. Lengo hasa ni kukufahamisha yale ambayo yamejiri kimichezo, ukiwa nami hapa Akida Kilango, na ninakusihi uniazime wakati wako mpaka hapo baadaye kidogo. Na moja kwa moja nikianza kuangazia Mshike Mshike siku ya leo, klabu ya Simba imefanya uzinduzi rasmi wa wiki ya Simba Buza Kanisani jijini Dar es Salaam, ambapo mamia ya mashabiki wamehudhuria ikiwa ni kuelekea Simba Day Agosti 6 mwaka huu uwanja wa Benjamin Mkapa. Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amewapongeza mashabiki wao kujitokeza kwa wingi, huku akieleza shughuli muhimu ambazo wanasimba wanapaswa kufanya katika wiki hii ya Simba.
Nikiwa mwenyekiti, tumeenda maeneo mengi kufanya kampeni ya kuzungumza na wananchi na wanasimba wenzetu, lakini ninyi niseme tu Buza mmefunga mwaka. Tunawashukuru na tunawapongeza sana. Maeneo muhimu katika shughuli zetu za Simba Wiki kote nchini, wanasimba wote na wananchi wengine watuunge mkono. Tumesisitiza sana swala la uchangiaji wa damu. Unapofikiria kuchangia damu, kwanza kabisa hakuna mwanadamu anayeishi akiwa hai hajazaliwa na mwanamke. Mfikirie kwanza mama mjamzito ambaye anaenda kujifungua na anahitaji kuongezewa damu. Mfikirie yeye kwanza. Anaweza akawa sio mama yako, atakuwa dada yako. Anaweza akawa sio dada yako, atakuwa jamii yako, ndugu yako, mwenzio na eneo jingine. Lakini ukizungumza na wataalamu wa afya, eneo ambalo linashika nafasi ya pili kwenye mahitaji ya damu ni watu wanaopata ajali. Wewe umetoka hapa na bodaboda yako, umefika eneo la reli au eneo la jeti au wapi, umepata ajali. Ukifika hospitali umepoteza damu nyingi, unahitaji upewe damu. Sasa jiulize leo wewe unatamba na bodaboda, lakini kesho unategemea nani aende akakuchangie damu pale ambapo wewe utakuwa na mahitaji. Kwa hiyo inaweza ikawa ni mahitaji ambayo wewe utayachangia leo, ila kesho utayahitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo tulikumbuke hilo na tulizingatie na tuweke msisitizo.
Kwa upande wa meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally ameomba mashabiki wa timu hiyo kujitokeza kwa wingi Agosti 6 mwaka huu katika tamasha la Simba Day, huku akitamba kwamba mnyama atatoa burudani kubwa.
Ndiyo tamasha bora la mpira wa miguu duniani, shikilia hapo hapo, na ndiyo tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu. Uzuri wa tamasha ni watu kwenda kwa wingi uwanjani, na sisi tumefika hapa kuwaalika wanabuza, wanatemeke, wana Mbagala na wana Dar es Salaam ambao wanatufuatilia hivi sasa na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya mubashara kupitia Azam TV. Tunawaalika tarehe 6 mwezi wa 8, twende tukaione Simba yetu. Kikosi kimeanza safari asubuhi ya leo kutoka Uturuki kurudi Tanzania kwa ajili ya tamasha la tarehe 6. Wamerudi, tuje tuwaone. Wenzetu wa Uturuki wamefaidi pakubwa kuiona Simba yetu. Yaani walikuwa wana enjoy mazoezini, walikuwa wanajaa kinoma wazungu, wanakwenda kuishangaa Simba yetu. Sasa umefika muda na sisi kwenda kuiona Simba yetu tarehe 6 ya mwezi wa 8.
Wakati huo huo, Ahmed Ally amesema Agosti 6 ni siku ya burudani ambapo wachezaji wao watacheza soka safi, na sasa ni zamu ya wanasimba kuwaona baada ya watu wa Uturuki kuburudika vya kutosha.
Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao.
Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, presha ikapanda, wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama.
Kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Jose Miquissone amewajibu mashabiki wa timu pinzani wanaombeza kwamba amenenepa sana na hivyo hawezi kuwa na makali kama alivyokuwa zamani kabla ya kutimkia Al Ahly ya Misri.
Mimi niko vizuri, sina ne, I'm not fat.
Sijanenepa.
In Instagram people, they will talk like we just say let them talk, the work we're gonna talk by myself, you will talk for me.
Unajua kwenye Instagram watu wataongea na nasema acha waongee, lakini kazi yangu itajionesha na itanisemea.
Yes, I stay long time without play.
Ni kweli nimekaa muda mrefu bila kucheza, nalijua hilo na ndio maana nipo hapa kwa ajili ya maandalizi ya msimu.
I know that, and that's why I'm here in pre-season. I think I need to do more.
Nafikiri napaswa kufanya mazoezi zaidi na nitarudi kwenye kiwango changu.
I need to train more. I will be back on my level.
Unajua ubora wangu bado upo pale pale, hakuna mtu anaweza kunibadilisha, ila nahitaji kubadilika mimi mwenyewe kwa sababu watu wanaweza kuongea, waache waongee, na muda sahihi utakapofika ubora wangu na kazi yangu vitanisemea.
My quality is still there. No one can change me. I need to change myself because people, they can talk, let them talk. And when the right time comes, my performance and I think my work will gonna talk to me.
Katika hatua nyingine, Luis Miquissone ameeleza shauku yake ya kushiriki Simba Day Agosti 6 huku akiwaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mashabiki amekuwa wengi wengi sana kwenye akaunti yangu. Nikiposti tu ameambia comment hizo amesema rudi nyumbani, welcome back, nini, those were that.
Karibu tena.
Is the one of the favorite things who make me to be back and to receive again that love, So that was so good.
Unajua maneno kama hayo ni miongoni mwa mambo yaliyonifanya nirudi na kupokea tena ule upendo ambao walikuwa wakinionyesha. Nilijisikia vizuri sana na ni moja ya kitu kilichonifanya nirudi.
It's the one also of my favorite things who make me to be back here. Nimerudi kwa sababu mashabiki wangu. The first time was get married.
Mara ya kwanza nilikuwa nimeenda kuoa, mara ya pili nafikiri ndio nilikuwa naondoka Simba, na wakati huu itakuwa ni Simba Day yangu ya kwanza.
The second time I think was not get married. Second time I think was not was leaving Simba on that time.
Nafikiri napaswa kufurahia siku hiyo kwa sababu itakuwa ni Simba Day yangu ya kwanza.
This time will be my first Simba day. I think I need to enjoy this day because it will be my first Simba day.
Tuifanye kuwa sherehe kwa sababu watu watakuja kuniona mimi, kumuona Chama, kuwaona wachezaji wengine pia.
Let's make a party, because people, they will come to see me, to see Chama, to see other players, and we are prepared to give them the tinataka tuwafurahishe.
Kuelekea tamasha la Simba Day 2023, wanachama na mashabiki wa Simba katika kijiji cha Mwabomba wilayani Kwimba mkoani Mwanza wameianza wiki ya Simba kwa kuchangia chupa 25 za damu salama, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kuwa na akiba ya kutosha ya damu kwenye hospitali na vituo vya afya. Innocent Alois anaripoti kutoka Mwanza.
Kijijini Mwabomba, Kwimba, mkoani Mwanza. Mguu huu wa mashabiki unakomea hapa kwenye ufunguzi wa tawi jipya la Simba.
Tunalifungua rasmi lifahamike ni la hamasa na litaingia kwenye database yetu ya mkoa, na nyinyi wanachama wote mtaingia kwenye zile database.
Simba inatambulika mahala pote, hata kwenye vijiji Simba inaonekana.
Acha ya ufunguzi wa tawi, takribani lita 25 za damu zikachangwa.
Niwashukuru mashabiki wa Simba wa matawi mbalimbali kwa kukubali kushiriki nasi katika tukio hili.
Nawasihi wanasimba tuendelee kujitoa ili tuendelee kupata damu, kwa sababu hata Wizara ya Afya inasisitiza hili kwamba wajitoe ili tuendelee kuokoa maisha ya mwanadamu.
Wanasema hii ni kama sadaka tu inayochochea shauku ya kuwa na kikosi bora msimu ujao.
Maana kikosi kipo sawa, nikiingiza hata sabu ile kuna Saido Tibazonkisa hapo Moses Phiri.
Simba naitakia ushindi, yani magoli, yani makombe yote tubebe. Yani Yanga naitakia ilale, yani ilale hadi Miaka 10.
Simba ya sasa haina mpinzani. Yaani cha kuambia watani wangu wa jadi, kwa kuwa Mayele ameondoka watasema nini?
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Mashabiki wa Simba tawi la Zimba katika bonde la Rukwa wamefanya maandamano ya kilomita 10 kuhamasisha na kuchangia damu salama hospitali ya wilaya ya Sumbawanga, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya Simba.
Wana Simba, wana Simba, wana Simba, Mungu awalinde. Sisi sote, sisi sote tuchangie damu.
Wana Simba kutoka Zimba tumekuja kuchangia damu kwa wahitaji maalum kama agizo letu lilivyoagizwa na taifa kwamba tunastahili kuchangia damu kwenye wiki la wanasimba, Simba Day, kwa sababu tunatambua hospitalini tunakuwa na mapungufu sana wa damu. Kwa hiyo tukasema wanasimba tuje tufanye nini? Tuchangie damu.
Sisi ni wanasimba damdamu, tukaona ni fahari kwenye hili wiki letu wanasimba tunapoelekea tarehe 6 kwenye Simba Day yetu, tukaona fahari tuje tuchangie damu. Hii ni kauli mbiu ya wanasimba wote Tanzania nzima. Kwa tunawaomba hata sehemu nyingine waliopo wanasimba waende wakachangie damu kwenye maeneo ya vituo vyao.
Mimi kama mshabiki kindakindaki nimeona ni vyema nije nichangie damu kwa ajili ya kuokoa Watanzania wenzangu.
Mume wangu Yanga, mimi Simba. Kwa ndio hivyo tumekuja hapa wilayani kuja kuchangia damu kwa wale wenye uhitaji wa damu, kuchangia wagonjwa, wakina mama, wakina baba, watoto, hata wana Simba pia.
Na mara baada ya kuangazia mashabiki hao wa Simba, tugeukie sasa kwa wananchi, ambapo mashabiki wa Yanga jijini Dar es Salaam wametamba kwamba Agosti 9 mwaka huu wataichapa Azam FC katika mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii utakaochezwa uwanja wa Mkwakwani pale Tanga.
Sisi kikubwa, sisi ndio ni favorite katika nini, katika mashindano. Sisi ndio defending champions. Kwa hiyo hakuna shida, na imani tumejiandaa vizuri sana. Timu iko Town inafanya mazoezi chini ya Master Gamondi, wanapiga kazi vizuri sana, lakini ishara matumaini makubwa sana ni tunakwenda Tanga kibabe na tutarudi kibabe. Wacheze na timu kweli, waache ujanja ujanja, wacheze. Wanakuja kwenye mashindano, ukweli utaonekana kuanzia tarehe 9 ndio tutajua mko Tanga. Sasa hivi hao wanakuwa wana furaha sana kipindi hichi. Wanakuwa na nini? Wana furaha, lakini baada ya yani baada ya usajili ukishaisha, ligi ikianza, wanaanza kuwa wanyonge.
Sisi tutaendelezea pale pale kwenye maumivu, tunachukua pilipili tunaweka tena kwenye kidonda, tunaendelea vile vile. Yaani sisi kwetu sisi ushindi ni kawaida, wala hata tuna wasiwasi wala hatuna pressure na hiyo mechi. Japo wenyewe wanasema wamesajili wachezaji wengi wazuri wengi sana, sisi tumewapa wale wazee. Sisi sasa hivi tumechukua tena vijana kuanzia miaka 23. Unaona, mtu mkubwa pale ni mmoja tu, unaona, tofautisha na wao.
Simba. Lakini kuanzia leo rasmi nimeamua kwenda Mwananchi oye! Mwananchi oye! Na ndugu yangu walio hata ndo alinibadilisha kunipa jezi hizi unazoziona, nyingine ninazo ndani, kwa hiyo nikaona moja kwa moja ningie Wananchi oye!
Sababu iliyokufanya uhamie katika
Sababu nimeona wenzetu wanafanya vizuri. Wenzetu wanafanya vizuri, sisi tumepoteana. Kwa hiyo kwenye sehemu yenye utamu inabidi uende, kwa hiyo nimeenda huko.
Kwa gemu ya Azam kwanza ndio gemu nyepesi sana. Nilikuwa na wasiwasi kwenye finali mwenyewe nilikuwepo uwanjani Tanga. Unaona? Na mwali nilimpokea Tanga. Unaona bwana. Kwa hiyo mechi ya Azam mimi sina wasiwasi naye kabisa. Mimi nitapiga goli mbili, tunamgoja wewe mnyama.
Mchezo huo unaokuja mbele yetu, mimi nauchukulia mchezo mmoja ambaye hauna pressure yoyote. Azam sisi tumeshazoea kumbonda tu kila siku, sisi ni kumbonda. Tukikutana naye kila siku sisi tunambonda na tunaendelea kumbonda. Mwanzo tuliishia pale na tutaenda kuanzia pale pale Tanga tuliishia na tutaanzia pale pale Tanga na kipigo kile kile. Safari mimi naona kama sio goli moja. Safari naona kama kuanzia goli tatu hivi kuendelea mbele.
Neno lako la mwisho pengine kwa mashabiki.
Unajua mwanzo mimi bwana, mwanzo kikubwa kilichonifanya Azam nichukie zaidi kwa sababu mimi nilikuwa na mtoto wangu anaitwa Faisali, nilikuwa mwenyewe namuita Feitoto. Lakini sasa hivi kutokana na yule mtoto katukela, hizi salamu mfikishieni, katukela kaondoka kule. Na mimi yule mtoto wangu nimembadilisha jina, nitamuita Skudu Makudubela.
Ni mashabiki hao wa wananchi. Tupate kwanza mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaangazia kilichojiri katika klabu ya Dodoma Jiji.
Asante kwa kuendelea kutazama Mshike Mshike Viwanjani na bado upo nami Akida Kilango. Timu ya Dodoma Jiji ambayo imeweka kambi mkoani Iringa imeongeza wachezaji wanne katika safu ya viungo ili kuongeza ufanisi wa kutengeneza nafasi nyingi za kufunga magoli mengi msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Akiongea mara baada ya kumaliza mazoezi, kocha msaidizi wa timu ya Dodoma Jiji FC Kasim Liogope anasema swala la kushindwa kutumia nafasi wamelitazama kwa ukaribu, hivyo kupelekea kuongeza wachezaji wa viungo.
Tumeliangalia hata hiyo changamoto ilitukuta season iliyopita, tulikuwa tunashindwa kuzitumia nafasi. Kwa cha kwanza tulichokifanya, tuliboresha sehemu ya viungo, kuwapa majukumu viungo wetu watengeneze nafasi nyingi.
Aidha, Liogope ameongeza kuwa kwa takribani wiki mbili walizoweka kambi mkoani Iringa wanajaribu kutengeneza kikosi kilichounganika.
Tunaenda vizuri, wachezaji wanapokea, hali ya hewa ni nzuri, mazoezi yanaingia. Kile kikubwa kama nilivyosema hapo awali, tulipata muda tulicheza mechi za kirafiki, lakini kwa sasa tunajaribu ku feed yale magepo ambayo tunaona bado hayajakaa sawa, ili tuhakikisha tunapotoka hapa Iringa tupo kamili kwa ajili ya mashindano.
Timu ya Dodoma Jiji FC ya mkoani Dodoma inafanya mazoezi yake katika uwanja wa Samora asubuhi na jioni ili kuweza kujiweka tayari kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya NBC. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Wakati huo huo, jijini Dodoma, wachezaji wa zamani wamesema licha ya usajili wa sasa kuangalia zaidi wachezaji wa kigeni, kuna umuhimu wa kuwatazama pia wachezaji wazawa. Taarifa zaidi na Ahmad Ali.
Agosti 31 ndio utakuwa ukomo wa patashika la usajili, ambapo kwa sasa mbilinge hizi zimewavutia wengi wakiwemo wachezaji wa zamani ambao kwanza wanaeleza namna usajili wenyewe ulivyo.
Usajili wa mwaka huu kila timu imejitahidi kutafuta pale penye mapengo. Kila timu imejiona mwaka jana imefanya nini, tatizo liko wapi. Kwa hiyo nafikiri wengi wamefanya usajili kulingana na mahitaji yao, sio kwamba wamefanya usajili wa kukurupuka.
Usajili wa sasa hivi unakuwa mzuri zaidi kwa sababu pesa nyingi zinatumika. We unasainiwa mchezaji wa klasi ya chini kabisa ana signing fee milioni 100. Mimi nilisajiliwa kwa 15,000 za wakati ule na table fan. Bas, mwakani kutakuwa na ushindani mkubwa.
Matamanio yao ni kuona talanta za wachezaji wazawa nazo zinapewa nafasi.
Lakini kuna vijana hapa, mpira wa sasa hivi unafanana tofauti na miaka ile ya nyuma, unafanana kabisa. Lakini leo kweli tuwaingize eti wekeza sana kwa wachezaji kutoka Angola, kutoka Misri, kutoka why, kwa nini? Kwa pia mimi pia kinaniumiza sana hata ukiangalia makocha wetu Tanzania. Aliyewahi kwenda kufundisha nje kwa kumbukumbu zangu ni Sunday Kayuni.
Timu za ligi kuu kwa sasa zipo mawindoni kujiwinda na msimu ujao wa mwaka 2023-2024, huku akiendelea kujaribu wachezaji waliowasajili kwa kucheza michezo ya kirafiki. Ahmad Ali, Azam Sports, Dodoma.
Timu ya Mtibwa Sugar imesema kwa sasa haina mpango wa kutumia wachezaji wa kigeni kwa sababu hawaridhishwi na viwango vyao, hivyo wamerejea kwenye falsafa yao ya kutumia wachezaji wazawa tu. Taarifa zaidi na Teresia Mwanga kutoka mkoani Morogoro.
Niseme tumekuwa na wachezaji wengi wazuri. Msimu uliopita tulikuwa na nyota wengi wasiopungua watano kutoka mataifa mbalimbali, lakini hawakutuonyesha ule msaada ambao tulitegemea. Hawakuonyesha kile ambacho sisi tulitegemea. Kwa hiyo ukuta tumeachana hata msimu huu hatujachukua mchezaji hata mchezaji yote wa kimataifa. Tulitegemea wale watano ambao tulikuwa nao msimu ule wangetusaidia, lakini hatukuona msaada wao. Na hicho ndicho kilitupelekea sisi tuliamini wale nyota kimataifa wangeweza kusaidia kutuvusha sisi kutoka hatua hii kwenda nyingine, lakini hatimaye mchango wao hatukuona kwenye msimu uliopita wa ligi kuu. Nasema wametuangusha kwa asilimia kubwa.
Kwa maana hiyo, kwa msimu unaokuja kwa Mtibwa Sugar tusitegemee nyota wa kimataifa tena.
Hatutakuwa na mchezaji yote wa kigeni kutokana na kile ambacho tulikiona msimu uliopita, na tutakuwa na benchi la ufundi la kocha yote wa kigeni. Tutakuwa na walimu wa Kitanzania, tutakuwa na wachezaji wa Kitanzania. Tuone, tuliingia kidogo kuona labda wataweza kutusaidia msimu uliopita. Tulitegemea kuona, maana ukiwaleta wale ni gharama kubwa ya uendeshaji, mtafutie vibali, mtafutie nini, gharama kubwa. Tulitegemea wale pesa zetu nyingi tuziingize, tuone wanatuchangia kwenye timu tufanye vizuri, lakini hatukufanya hivyo. Hawakutuonyesha kile ambacho tulitegemea.
Na hivyo tumefuta kabisa mpango wa kuwatumia wachezaji wa kigeni.
Timu ya mpira wa miguu kwa watu wenye ulemavu Sauti Parasport ya jijini Dar es Salaam kwa kushirikiana na timu ya Buffalo Kabadi imetoa msaada wa vitu mbalimbali katika shule ya sekondari Pugu iliyopo jijini Dar es Salaam. Mwenyekiti wa Sauti Parasport Abduli Mashine amesisitiza juu ya umuhimu wa kuwasaidia watu wenye uhitaji.
Tumekuja kuonesha upendo, tumekuja kuonesha furaha. Mwenyezi Mungu anasema hamtoingia peponi mpaka mpendane. Hii ni moja ya njia ya kwenda peponi. Tunapendana. Hii tumekuja kuonesha upendo kwa vijana wetu. Kwa hiyo kutoa kunaonesha ni moyo, lakini kiasi ambacho wewe unakiona kidogo ni kikubwa kwa mwenzio. Kwa hiyo sisi tumekuja kuonesha watu kwamba watu wenye ulemavu sio ombaomba, watu wenye ulemavu tuna uwezo wa kusaidiana sisi kwa sisi.
Tumeguswa ambapo tulipata mwaliko na Sauti Parasport, tukaona sio mbaya tukijumuika nao kwa chochote kidogo kile ambacho tulichonacho, tabasamu kuja kushare na wenzetu. Tumefurahi, tumeenjoy kujumuika nao na tunatarajia kufanya mengi zaidi na wao.
Kwa ujumla wake shule ya Pugu Sekondari inao vijana wenye mahitaji maalum wapatao 117. Kati ya hao 117 wapo vijana wenye vipaji tofauti tofauti. Wapo wanariadha, wapo wanaocheza mipira miguu, wapo wa table tennis. Sasa ujio wa parasports pamoja na kabadi imekuja kuwa chachu kwa vijana wetu waweze kupata taarifa sahihi huku wakiona kwa vitendo kwamba ulemavu sio kigezo cha mtu kutokuweza.
Mapema wiki hii katika dimba la Hananasifu au Miami Arena manispaa ya Kinondoni kumepigwa fainali za Nyamwija Super Cup ambapo Swaga FC wameibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Istanbul FC.
Mimi niwapongeze sana kwa siku ya leo, lakini mashindano haya tutayafanya tena wakati ujao, lakini pia yatakuwa na chachu kubwa zaidi kwa sababu ya mwaka huu naamini ni mazuri kuliko ya mwaka uliopita. Tutajitahidi sisi na kamati ya maandalizi yawe mazuri zaidi. Lakini napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa mheshimiwa wangu mbunge wetu wa Kinondoni mstaafu ndugu Mheshimiwa Idi Azzan. Najua wewe ni mpenda michezo na nilivyokushirikisha jambo la michezo wala ukusita hata chembe.
Pongeze sana timu ambazo leo zimecheza fainali. Niwapongeze Istanbul kwa kucheza vizuri, pamoja na kwamba mmepoteza, ndio mchezo. Lakini niwapongeze Swaga kwa kuchukua ushindi. Hongereni sana sana sana. Mmeona jinsi gani viongozi wenu wanavyowapenda. Angalieni zawadi ambazo mnazipata, ni mapenzi ya kiongozi wenu. Haijawahi kutokea mashindano yetu haya madogo madogo mtaani yakawa na zawadi kubwa namna hii, lakini leo mnapata zawadi nzuri.
Tamati ya Mshike Mshike Viwanjani, kwa niaba ya wote walioshiriki kukuandalia mtozi alikuwa ni Chuma Sauti ya Radi Baraka Mpenja. Mimi ni Akida Kilango, uwe na usiku mwema.